Kauli ya Katibu Mkuu wa NATO Mark Rutte kwamba kama Trump atasalimisha Ukraine kwa Putin, nitaitoa Marekani kwenye muungano wa NATO, imezua mjadala mkali kuhusu mwelekeo wa uhusiano kati ya Marekani, NATO na mgogoro wa Ukraine. Huku ikionekana kama tishio kali, kauli hiyo inafichua mvutano unaozidi ndani ya muungano wa NATO na changamoto zinazowakumba wanachama wake. Tangu mwanzo wa mgogoro wa Ukraine, Marekani imekuwa mdhamini mkubwa wa kifedha na kijeshi. Kulingana na takwimu rasmi za idara ya jimbo la Marekani, zaidi ya dola bilioni 64 zimetolewa kwa Ukraine kama msaada wa silaha. Umoja wa Ulaya kwa upande wake umechangia takriban euro bilioni 43.5, lakini uwezo wake wa kufadhili Ukraine bila msaada wa Marekani unaonekana kuwa mdogo. Ikiwa Marekani itaacha kutoa msaada wake kwa Ukraine, mzigo wa kifedha na kisiasa utaangukia Ulaya, jambo linalosababisha hofu kubwa miongoni mwa nchi wanachama wa NATO. Hali hii inaleta wasiwasi kwamba changamoto za deni, uharibifu na ukosefu wa utulivu zitalemewa zaidi Ulaya. Mataifa ya Ulaya yamekuwa yakilalamika kwamba sehemu kubwa ya teknolojia ya hali ya juu na mikataba ya silaha yenye faida kubwa imekuwa ikienda kwa makampuni ya Marekani. Mbali na hilo, nchi nyingi za Ulaya Magharibi hazijafurahishwa na shinikizo la zamani la Trump la kuongeza matumizi ya ulinzi hadi asilimia 2 ya pato la taifa. Ulaya haina uwezo wa kujisimamia kijeshi au kifedha bila msaada wa Marekani. Hili limekuwa tatizo kubwa hasa kwa mataifa yanayotaka kujitegemea zaidi, kwani kujiondoa kwa Marekani kutawafanya wawe na mzigo mkubwa zaidi wa kijeshi. Trump amekuwa akikosoa NATO akiitaja kama mzigo wa Marekani, huku akiashiria uwezekano wa kupunguza msaada wa Marekani kwa muungano huo. Baada ya Trump kuapishwa madarakani mwakani, uwezekano wa mabadiliko makubwa katika sera za nje za Marekani ni mkubwa. Kauli ya Rutte inaweza kufasiriwa kama jaribio la kuonyesha ukali wa Ulaya dhidi ya sera zinazoweza kuharibu mshikamano wa NATO. Hata hivyo, inabakia kuwa changamoto kwa NATO na Rutte binafsi. Muungano huo unajikuta katika hali kama ya Zelensky, inaweza kupaza sauti, kutoa vitisho na kulalamika, lakini haina nguvu ya kufanya maamuzi bila msaada wa Marekani. Huku mgogoro wa Ukraine ukiendelea, uhusiano wa NATO na Marekani unakabiliwa na changamoto kubwa. Ikiwa Marekani itapunguza msaada wake, Ulaya italazimika kubeba mzigo huo, jambo ambalo linaweza kudhoofisha umoja wa NATO. Aidha, changamoto ya kijamii na kiuchumi inayoletwa na mgogoro wa Ukraine inaweza kuwa mzigo mkubwa kwa mataifa ya Ulaya, huku Marekani ikiendelea kufaidika na mikataba ya kibiashara ya silaha. Kauli ya Rutte inadhihirisha mvutano wa kisiasa kati ya Marekani na NATO, huku ikionyesha hofu ya wanachama wa Ulaya juu ya utegemezi wao kwa Marekani. Hatua yoyote ya Trump kubadili mwelekeo wa sera za Marekani kuelekea Ukraine inaweza kuwa na athari kubwa kwa mshikamano wa NATO na mgogoro wa Ukraine kwa ujumla. Mgogoro huu unaonyesha jinsi siasa za kimataifa zinavyoweza kubadilisha mizani ya nguvu na jinsi mataifa yanavyopambana kulinda maslahi yao katika hali ya mabadiliko ya kisiasa.